Ulizani utaonana na mimi kama. Kiko wapi sasa? Ile janja yako yote, luka luka yako yote iko wapi sasa? Leo hii upo hapo. Naweza kufanya kitu chochote ninachofikiria.
Odi! Odi! Yaani chumba hiki tu ndio unasumbua peke yako kulipa kodi. Unalala tu bure, kajenga nyumba baba yako hii. Mimi nimefuata kodi wewe, si mjini hajaja kuchekesha, tumefuata hela. Wewe. Mambo. Nice nimemkuta.
Danaisi hayupo.
Unajua nimeagizwa kodi na mzee nje kuchukua, nampigia simu toka majuzi simpati. Na ndio nimeamua nije hapa.
Yaani Danaisi toka nimerudi mimi chuo alitoka, hajarudi mpaka leo. Mimi mwenyewe namtafuta kwenye hizo simu hapatikani. Kwa hata sijui yuko wapi mpaka saa hizi. Yaani sijui.
Naweza kumsubiri?
Hivi wewe umefuata kodi? Kama umefuata kodi unaingiaje kwenye vyumba vya watu? Nimekuambia dada Nice hayupo. Akirudi atakuletea hiyo kodi. Unaweza ukaenda.
Ah, usijali, naweza tu nikamsubiri hapa hapa.
Nyaki, yaani umeweza kumwacha mdogo wako hospitali bila msaada wowote, wewe una enjoy na warembo?
Mdogo wangu yupi?
Kwa maana hiyo wewe ufahamu kwamba Stafford amelazwa hospitali?
Yaani ndugu yangu nikajua labda umekuja hapa tule bata tunywe pombe. Afu cha ajabu naletea habari za Stafford.
Nyaki, kama umeweza kumwacha mdogo wako hospitali bila msaada wowote, mimi na wewe urafiki nadhani basi.
Stafford. Anza kuniletea habari za Stafford. Mimi nikajua naletea habari za kwamba amekufa, kumbe bado mzima. Usijali. Sio na wasiwasi.
Unajua rafiki yako labda amekuja tu, sio maneno makali kama yale jamani.
Kwa ulizani utaonana na mimi kama. Kiko wapi sasa? Ile janja yako yote, luka luka yako yote iko wapi sasa? Leo hii upo hapo. Naweza kufanya kitu chochote ninachofikiria. Naweza nikakuzuru venye mimi ninavyowaza tu. Yaani akili yangu itakavyonituma nifanye ndio hicho hicho nitakufanyia. Utaniambia nini umelala? Hauna nguvu yoyote ya kunifanya mimi chochote kile. Wanavyokuambia za mwezi 40 wewe unaelewa maana yake. Waswahili sio wapumbavu hata siku moja. Wanaongea vitu ambavyo vinaishi na vina maana. Nadhani mimi nikutakie tu ugue salama, ili ukipona tumalizane mimi na wewe. Lakini tambua kabisa una vitu hivi viwili mzee. Hizo uje uniletee fedha zangu au uje ufanye kazi yangu. Uwe salama.
Sasa dada, mi kuna sehemu nataka nitoke kidogo niende.
Unataka utoke utarudi asubuhi? Unaenda wapi?
Kuna kazi fulani hivi naenda kuifanya.
Kazi gani ya kufanya wewe usiku? Alafu urudi asubuhi. Kazi za kufanya wewe usiku? Labda mwambie mamako na babako, mimi sitaweza kukuruhusu kabisa. Je, kukuta magumu huko?
Dada nisikilize. Sijui nikwambiaje. Unajua juzi baba alivyonituma kule nikachukue kodi kwa kina Nice. Nice sikumkuta. Nilimkuta mdogo wake. Huyo mdogo wake ni mzuri dada. Na huko ndo unapotaka kwenda.
Kumbe ulikuwa unazunguka zunguka, si ungeniambia tu. Eh?
Unajua tena kwamba tushakuwa watu wazima.
Ungesema.
Hata kama umenisaidia haimaanishi kuwa mimi nahitaji kuwa na mahusiano na wewe.
Asante kwa msaada wako. Unaweza kwenda.
Hivyo unavyoniona hapa natoka hospitali.
Unaumwa?
Pana huko hospitali ni amelazwa mpenzi wangu. Kubwa zaidi, toka alazwe hakuna mtu anayemfuatilia kwenda kumuona wala hana msaada wowote. Nashangaa nilipofika pale amekuwa mkali, yani amenibadilikia hata sielewi nini.
Hem, subiri kwanza. Kweli mtu hana msaada na ndugu mjini anakubalije wewe uondoke abaki bila msaada kabisa? Unaona iko sawa hiyo?
Tatizo Nice.
Nice. Nice ndo nani?
Nice ni rafiki yangu. Kuna siku alifika hapa kwangu, kaonekana kwamba ni mtu mwenye shida sana. Lakini mimi nikatumia utu nikamuunganisha na huyo mpenzi wangu kwa sababu ni mtu mwenye connection na kazi.
Pole sana rafiki yangu. Lakini huyo mwanaume kama alikuwa anakupenda kwa dhati, asingeweza kushawishika na huyo Nice. Pole sana rafiki yangu.
Asante.
Lakini hauna haja ya kuwa na hofu kiasi hicho. Isitoshe wewe mrembo, bado una nafasi. Utapata mwanaume, mtapendana, utaenjoy mapenzi yako.
Asante, nimekusikia rafiki yangu kwa ushauri wako.
Na kuomba usiwe mnyonge rafiki yangu, mimi hata sijakuzoea hivyo.
Sawa, asante.
Haya basi, tutaongea, ngoja mimi niende.
Haya, karibu tena.
Asante. Leo tukapike pike.
Haya.
Umefuata nini hapa?
Karibu chakula.
Umefuata nini?
Kazana kula chakula ili dawa ziweze kufanya kazi kwa wakati. Utakuwa sawa. Nakupenda sana Stafod.
Stafod, mimi nilidhani hutokaa ukanitafuta tena. Kumbe kwenye matatizo ni mwoga hivyo. Kwani Nice hatoshi mpaka na mimi niwepo? Labda nikuulize, ni nini kimekupata mpaka upo hapa?
Blaza. Shida ndo huyo huyo Nice.
Hivi unadhani hao maneno yako yanaweza yakanifanya nikakuelewa kirahisi hivyo? Labda tu nikwambie kitu kimoja.
Mimi na wewe. Yaani kunitafuta iwe mwisho. Sitaji unitafute tena. Ndugu, mimi na wewe ulishaisha. Nadhani umenielewa. Liweke akilini hilo.